Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger, mnyama anakwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo tano na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo fainali. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club tunakwenda kuandikisha tena ushindi mwingine wa kihistoria, tunakwenda hatua ya robo fainali. Jwaneng Galaxy tunamheshimu, tunampa heshima yote, lakini amekuja kwenye mechi za Simba. Kama alikufa AS Vita mara mbili, 2-1, 4-1. Amekufa hapa US Gendarmerie, wamekufa wengi kwenye hatua kama hii, na sasa ni wakati wa Jwaneng Galaxy, anaacha alama tatu hapa, mnyama anakwenda robo fainali. Kuelekea katika mchezo huu, viingilio ama tiketi rasmi zimeshaanza kuuzwa na imekuwa ni kilio cha wanasimba wengi tiketi zianze kuuzwa mapema ili watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini kabla sijataja viingilio, niwakumbushe tena wanasimba ya kwamba hii rekodi ambayo tumeipitia hapa ya mnyama kwenda hatua ya robo fainali, rekodi yote hii ilifanikishwa na wanasimba wenyewe. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 2-1, hapa ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 4-1 na tukaongoza kundi, Simba ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunamfunga Horoya bao 7-0, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Simba wakati tunamnyoa US Gendarmerie bao 4-0, ushindi huu ulitokana na support na nguvu ya wanasimba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka fainali, walitupeleka robo fainali 2018, 2019. Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo fainali 2020, 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo fainali 2022, 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo fainali tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kila mwana Simba atambue ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya ya kuisaidia Simba hadi hii leo ina alama 6 kwenye kundi, tunashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, basi ana kazi ya kwenda kuimalizia vema tarehe 2 ya mwezi wa 3 kuipeleka Simba robo fainali, na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba. Ni wanasimba wote wa dunia nzima plus wanasimba 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa, kwa pamoja tunaipeleka Simba yetu robo fainali. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni shilingi 5,000 mzunguko, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 5,000, 5,000 unakwenda kumuona mnyama anatinga hatua ya robo fainali kwa mara ya 4 mtawalia. Unakwenda kumuona mnyama, unakwenda kuisaidia Simba yako kuingia robo fainali na kuwa miongoni mwa timu 5 barani Afrika zilizowahi kwenda robo fainali back to back mara 4 mfululizo. Kwa hiyo 5,000 yako ina maana na ina thamani kubwa kwenda kuisaidia Simba yako kutimiza malengo yake. Tuna tiketi za Platinum kwa ajili ya vibopa. Na tiketi hizi ni shilingi 150,000. Kwenye tiketi hii ya Platinum unapata kifurushi maalum cha zawadi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri wa escort kutoka hotelini mpaka uwanjani Benjamin Mkapa, na ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa pale na Ushers Smart, unapelekwa mpaka jukwani, unaonyeshwa siti yako ya kukaa, unabembelezwa, tafadhali mteja wetu wa Platinum, tunakuomba ukae hapa, kama unasikia joto tukupepee. Ndio raha za Platinum kwa shilingi 150,000 pamoja na vyakula. Mavyakula yapo ya kumwaga mpaka ya kusaza, mavyakula mengi kweli kweli kutoka Unyamani Simba Sports Club. Baada ya mechi unashuka taratibu, huku unafurahi, unaingia kwenye basi lenu la Platinum, unarejea hotelini, unachukua chombo yako, unarudi nyumbani ukiwa na furaha, umeipeleka Simba yako robo finali kwa 150,000. Na hapa ni waombe watu wa Platinum wafanye hima juu chini, tuzimalize hizi mapema kweli kweli. Watu wa Platinum wanajifahamu, lakini tungependa kupata watu wengine ili wakaone experience ya tofauti ya kuingia Benjamin Mkapa kwa kutumia Platinum ticket. Lakini safari hii tumeongeza categories nyingine inaitwa Tanzanite ticket. Tanzanite ticket hii ni tiketi ambayo mtu anakaa pale kwenye meza za VVIP. Akija mfano Infantino, pale anapokaa Infantino ndio anakaa mtu wa VVIP. Akija Mheshimiwa Rais Mama Samia uwanjani, pale VVIP ndipo anakaa mtu wetu wa Tanzanite ticket. Tiketi ya Tanzanite ticket ni shilingi 200,000 na unapata car gate pass ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo unapata tiketi yako hiyo ya Tanzanite, unakwenda kukaa VVIP sanjari na wageni maalum wengine katika mchezo huo, na unapata vyakula na mavinywaji kama yote ukiwa hapo VVIP, una enjoy, unamuona mnyama anamfanyia mtu ukatili, anakwenda zake robo finali. Sasa watu wa Platinum Ticket pamoja na Tanzanite Ticket, wao wana tiketi zao zinapatikana kwa kupiga simu nambari ya simu ya mkononi 0742 771 311. Ukipiga simu hapo unasema jamani, niwekee Platinum au niwekee Tanzanite ticket. Unalipia kama ni 150 yako, kama ni 200,000 yako, unakwenda kumuona mnyama mubashara, mnyama akitimiza majukumu yake. Lakini vile vile tuna tiketi za mnyama package, watu kuanzia 20 ambao watanunua tiketi kwa pamoja, wao watapewa car gate pass ya kuingilia uwanjani kwa pamoja, na watakaa sehemu moja kufurahia mnyama. Kwa hiyo kwenye mnyama package unaweza ukanunua tiketi za 5,000, lakini ni watu 20 plus, mnachukua gari lenu moja, mnakwenda uwanjani. Hii inaweza ikawa kampuni, inaweza ikawa taasisi, inaweza ikawa ofisi, inaweza ikawa tawi. Lakini vile vile tunayo executive ticket. Hii ni kwa ajili ya makampuni, mashirika na vitu kama hivyo. Unanunua tiketi zako kwa ajili ya wafanyakazi wako, tunakupatia car gate pass, mnaingia kifalme uwanjani, mnakwenda kumuona mnyama akiingia hatua ya robo finali. Na hii inatumika kama sehemu ya kurefresh wafanyakazi wako, ya kuwapa raha wafanyakazi wako. Unawakatia tiketi, ama unaweza ukafanya organization, kila mfanyakazi akanunua tiketi yake, lakini mkacombine kwa pamoja, alafu ukaja ukanunua tiketi yako ofisini makao makuu Simba Sports Club Masaki, na baada hapo taratibu nyingine zitafuata kama kawaida. Kwa hiyo tiketi zimeshaanza kuuzwa hii leo.
Tangu jana tiketi zinapatikana online. Nitoe rai kwa wanasimba, tununue tiketi kwa haraka iwezekanavyo. Mechi hii tunataka full house Benjamin Mkapa. Mechi hii tunataka mashabiki waujaze uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mechi muhimu kweli kweli kwetu wanasimba, kuipeleka Simba yetu robo finali, na jukumu la kuipeleka Simba robo finali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwenye damu ya Simba ana jukumu la kuipeleka Simba robo finali, na kuipeleka Simba robo finali ni pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Usimtegee mwenzio kwamba nenda wewe, njoeni wote. Simba ni yetu wote, na Simba inajengwa na sisi, na kuijenga Simba ni pamoja na kuja uwanjani. Watu 60,000 tu tunawahitaji tarehe 2 ya mwezi wa 3, Benjamin Mkapa ijae, Benjamin Mkapa itapike. Na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba, lakini tuna jukumu la kwenda kuwafundisha watu, kuendelea kuwafundisha watu ni kwa namna gani Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo, ni kwenda kuwapa watu maelekezo namna ya kujaza uwanja. Kuna watu hawajui, hawawezi kabisa kujaza uwanja. Kwa hiyo Simba Sports Club ni jukumu letu kuwaonesha hilo kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Tarehe 2 mwezi wa 3 tukutane Lupaso. Huu mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy unahitaji wanasimba wengi sana, kwa sababu kila mwanasimba anakumbuka na anatambua maumivu makali ambayo tuliwahi kuyapitia Oktoba 24 mwaka 2021. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau mateso haya ambayo tumewahi kuyapitia. Sidhani kama kuna mwanasimba amesahau machungu ambayo tumewahi kuyapitia Oktoba 21 mwaka 2020. Sidhani kama kuna mtu amesahau. Ni kweli binadamu tumeumbiwa kusahau, lakini maumivu haya ya Oktoba 21 mwaka 2021 hakuna mwanasimba ambaye ameyasahau, na hatutakuja kuyasahau maumivu haya. Jwaneng Galaxy walitusababishia maumivu mazito kwenye mioyo yetu, walituachia majonzi makubwa kwenye nafsi zetu. Na nitawaibia siri, maumivu haya ambao tuliyapata Oktoba 24, kumradhi, mwanzoni nilisema 21, ambao tuliyapata Oktoba 24 mwaka 2021, Rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji aliumwa wiki 2 kutokana na maumivu haya ambao tuliyapata, ambao tulisababishiwa na Jwaneng Galaxy. Asante Mungu, muda umefika wa kwenda kufuta haya maumivu. Tarehe 2 mwezi wa 3 ni na simu ya mtu naita hapa, sijui ya nani. Asante Mungu ametujalia, siku imefika ya kwenda kuondoa na kufuta machungu ambayo Jwaneng Galaxy walitusababishia. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 3. Mechi ya kwanza tulipata ushindi wa goli 2-0 nyumbani kwao Gaborone. Mechi ya marudiano wakatufunga 3-1. Kila mwana Simba aliamini ya kwamba Simba tumeshafuzu kwenda group stage, lakini Jwaneng Galaxy wakaenda kutia mchanga kitumbua chetu. Hakuna mwana Simba aliyeondoka Benjamin Mkapa bila majonzi siku hiyo, na wengine machozi yalitiririka. Sasa Mungu ametukutanisha tena na Jwaneng Galaxy. Muda wa kulipa kisasi umefika, muda wa kwenda kuondoa machungu umefika. Ni muda wa wao vile vile kupitia mateso ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapitia kutoka kwao. Tarehe 2 mwezi wa 3, ndugu zanguni wana Simba, Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza kisasi, tunakwenda na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war. Yaani hatutamwacha mtu salama. Tunataka vitu viwili kwenye mechi hii. Kwanza, tunataka kwenda robo finali nyama Simba Sports Club, kwa sababu ni maisha yetu ya kawaida kwenda robo finali. Lakini na pili, tunataka kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Walituumiza, ni muda wao wa kuumia vile vile. Vita ya kisasi haipiganwi na mtu mmoja. Vita ya kisasi haipiganwi na watu wachache. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wote na kila mwana Simba. Ankata simu huyu. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege. Na hapa siwezi weka kindege kwa sababu kuna password. Ya nani? Chukue. Anatusumbua Papi Mbweze. Watu tunagonga maneno hapa. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wengi. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kushiriki. Vita ya kisasi kila mtu anatakiwa kutumia silaha yake. Mwana Simba mwenye silaha yeyote ya kumwangamiza Jwaneng anapaswa kuitumia tarehe 2. Mwana Simba mwenye silaha yoyote ya kupata ushindi Simba siku hiyo anapaswa kuitumia, Simba tukapate ushindi. Mwana Simba mwenye silaha yoyote, mwenye dua yoyote afanye tarehe 2 ya mwezi wa 3, twende tukamfanye vibaya Jwaneng Galaxy, twende tukampitishie maumivu ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapata. Tukishinda mchezo huu tunakuwa na faida tatu. Ya kwanza, tumeingia robo finali ambao ni maisha yetu ya kila siku. La pili, tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu, tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya 5 Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita ya kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri tu hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii, tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama 3 hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.